Haleluya. Tuko tayari? Ndio. Sasa nataka utambue kwa upana juu ya mzaliwa wa kwanza. Mungu anamuonaje mzaliwa wa kwanza kibibilia? Na tukielewa mambo haya ndipo tunaweza kuelewa nini mipango ya Mungu kwako wewe na kwa uzao wako. Najua siku za nyuma Mungu alinipa neema ya kufundisha juu ya mzaliwa wa kwanza kama limbuko. Amina. Na watu wengi walitoa wazaliwa wa kwanza na wanamtoa kwa utaratibu gani? Mungu alitupa neema hiyo. Na unajua kanisa linaongezeka. Na kanisa linapokuwa, Mungu anajaribu tena kusema na wale ambao hawakujua ili wajue. Watu wanapotambua thamani yake ya mzaliwa wa kwanza, wale watu wanakuwa na ushindi mkubwa. Wanakuwa na nini? Ushindi mkubwa katika kizazi chao. Kumbuka Mungu ni wa vizazi. Sema Mungu ni wa vizazi. Na nataka tuende taratibu nielewe juu ya upana wa mzaliwa wa kwanza. Lazima utambue thamani yake kama nilivyosema. Na unapotambua watu kama hao wanakuwa na ushindi mkubwa. Na kizazi kile kinapoelewa na nini Mungu anachotaka na kikafanya, kizazi chao wanakiondoa kwenye laana. Wanakiondoa kwenye nini? Kwenye laana. Mzaliwa wa kwanza anapokuwa amefunguliwa, wote walio nyuma yake, wanaozaliwa nyuma yake, wanakuwa salama. Haya ni mambo ya msingi na kuadresia kabla hatujaanza kusoma maandiko, yaweze kukusaidia kama wewe ni Mkristo na unajua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu ana utaratibu wake. Narudia, mzaliwa wa kwanza anapokuwa amefunguliwa, anafunguliwaje? Nitakueleza tunapokwenda. Wote walio nyuma yake, maana yake wadogo zake, akina nani na nani, uzao, hata kama amezaliwa watu 5, 7, 10, kadri Mungu alivyowapa wazazi wetu uzao, wale walio nyuma yake wanakuwa salama. Na jambo hili ukielewa litakupa faida kubwa sana. Sema amina. Umenielewa kitu nimesema eh? Sasa tuangalie mzaliwa wa kwanza kama lango ama mlango. Sababu tumesema wale walio nyuma yake wanakuwa salama. Kwa hiyo wanakuwa ni mlango. Ndio wengine wanasema ndio kifungua tumbo. Ndio mzazi anapokea mtoto wa kwanza kwenye mlango wa uzazi wake. Ni muhimu sana. Mungu atusaidie. Tuko tayari kuendelea kumsikiliza? Sikilize tu mtu wa Mungu. Naomba tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 22. Tutasoma mstari wa 29. Naweza kusoma mpaka 31 kwa wale wanaoandika. Mstari wa 29 mpaka 31. Kuna maneno ambayo nataka niyakazie hapo. Kama umefika sema amina. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Sasa angalia mstari ambao nataka kusisitiza.
Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nani anaongea maneno haya? Ni Mungu anaongea kwa Wayahudi au kwa Waisraeli. Si ni sawa eh? Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Unapotoa mzaliwa wa kwanza kwa Mungu, unamtoaje? Ndiko tutakwenda baadaye. Lakini unapotoa mzaliwa wa kwanza, maana yake Mungu asema mtakuwa watakatifu kwangu mimi, yani kwa Mungu. Kama Biblia ilianza kusema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu, lazima anatakasa na uzao wako. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma pia hata Wakorinto anaeleza juu ya wale watu ambao mmoja ameamini na mmoja mwingine hakuamini. Biblia inasema wala msiachane. Si ni sawa kwenye ndoa eh? Anasema mmoja wapo hata kama ameamini, maana yake ameokoka, ameamua kuwa Mkristo, lakini kwenye ndoa mwingine amekataa kuamini, amekataa kuwa Mkristo. Mungu anasema wala msiachane, maana kile kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Mungu anaongelea juu ya uzao anavyoweza kufuatilia ili uwe mali ya Mungu. Aliwapa sheria hiyo wana wa Israeli kwamba dawa yake ni kuwaleta kwangu. Ndio maana wengine wanazaa watoto wao wanawapeleka kwa waganga. Tunaenda sawa? Kuna watu wanabeba mimba kwa msaada wa nani? Wanapewa dawa na waganga. Wapo au hawapo? Nao wakishazaa wao nao wanakuwa lango upande huo. Sasa kizazi hicho utakuja kujua Mungu anaposema anapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ndipo utaelewa kwa nini anakipatiliza, na wakati ni Wayahudi ndio walioandikiwa. Tunaenda sawa? Kama mtu amebeba mimba, ameenda kuchukua dawa kwa mganga na maelekezo, na kisha akapata ujauzito, labda ulileta shida kidogo, kaenda kwa mganga akapewa dawa, akaona amepata mimba, alafu anamwambia ukijifungua ulete mtoto, unampeleka. Kumbuka unapeleka kwenye madhabahu, ni lango. Nitakuja kukuonyesha nani anahatamia uzao ule. Na unapompeleka kwa Mungu kwenye madhabahu, kwa watumishi wa Mungu, nitakuonyesha nani anahatamia uzao huo. Kumbuka Mungu ni wa vizazi. Mmenielewa kitu nimeanza kusema? Mungu ni wa nini? Ni wa vizazi. Kabla hujazaliwa wewe, sijazaliwa mimi, kuna mtu Mungu alimwangalia miaka iwe ni 100 iliyopita, miaka 200 iliyopita, alimwangalia. Alipomwangalia Mungu aliangalia mpaka na wewe ambao ni kitukuu na ni kilembwe, ambao leo wewe ni mtu mzima. Mungu ni wa vizazi. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia yeyote ambaye Mungu amempa neema akafika umri wa kuoa au kuolewa, na kwa neema ya Mungu akapata mchumba akaolewa, ama akapata mume akamwoa, wanapoanza uzao, uzao wa kwanza Mungu anaangalia ni kifungua mimba, ni mlango. Na unajua mlango ni kama gate. Mlango unaweza ukafungua vikaingia vitu vizuri, au ukafunga visiingie vitu vibaya. Tunaenda sawa? Unaweza ukafungua mlango hivi, mende wakaingia, vumbi likaingia, alafu kasikia mtu anasema funga mlango kuna upepo. Nasikiaga hiyo? Unaweza ukafungua chura akaingia, ama ukafungua kikaingia kitu kizuri. Tunaenda sawa? Nitakuonyesha tu tunakokwenda. Kwa hiyo ukifungua mlango, kwa mfano mtu ameenda kwa mganga, unapokwenda kwa mganga, jambo lolote lililosababisha kisha ukaenda kwa mganga, maana yake umejisalimisha kwa miungu hiyo.
Maana mganga wa kienyeji hamwakilishi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda sawa si sawa? Kama hamwakilishi Yesu Kristo, maana yake anawakilisha Mungu mwingine. Hata kama anamtaja ni Mungu mmoja, lakini anawakilisha Mungu. Hiyo si tunakubaliana? Kwa hiyo kama anamwakilisha Mungu mwingine, nini kinachotokea? Maana yake mtoto atakayezaliwa na akapelekwa wakampa dawa, lakini kwa namna yote, maana yake anamtayarisha kuwa lango la Mungu mwingine. Kwa yule mtoto atawekewa alama, hata kama anakuwa na kuongezeka na yeye kuja kupata uzao, lakini ni lango la Mungu mwingine, linamilikiwa na Mungu mwingine. Na hawa ambao pia wamewekwa wakfu kwa Mungu ni lango la Mungu. Ni lango la nani? La Mungu. Na unajua lango la Mungu linapitisha nini? Linapitisha uzima, linapitisha baraka, linapitisha utumishi. Lango la shetani linapitisha vitu vyake. Linapitisha laana, linapitisha uchawi, linapitisha vifungo, linapitisha umaskini. Na hutavigundua hao watu watakapokuwa watu wazima ndio utawaelewa. Wanapoanza kwenda shule utaanza kuelewa. Wengine wanafungwa fahamu zao. Na ukiuliza unaambiwa angalia wewe mtoto ulimpata wapi? Nenda ukatoe sadaka zako nikafa ili aachiliwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kila mmoja alipopelekwa kwenye lango fulani, basi lango lile ndio linajua linapitisha nini kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uzao huo. Tunaenda sawa? Biblia imeandika inasema, huo mstari tuliosoma 29 b imesema hivi: mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nasema utafanyaje? Utanipa mimi. Nani anayesema hivyo? Maana yake shetani naye anatakaga naye apewe. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20, nataka nikutazamishe jambo fulani uanze kuelewa. Maana najua kuna maswali watu usinitangulie ufahamu. Mwache Mungu atutangulie ufahamu wetu. Unanielewa? Kitabu cha Kutoka sura 20. Maana mtu mwingine atasema, sasa hii si ni agano la kale. Wewe twende, usinitangulie ufahamu. Tutafika mpaka agano jipya. Mwanzilishi wa agano jipya ni nani? Ni Yesu Kristo, ni sawa? Alipelekwa hekaluni au hajapelekwa? Kwa nini apelekwe na yeye mwanzilishi wa agano jipya? Si angefuta? Kwa hiyo usinitangulie ufahamu. Mwache Mungu atutangulie fahamu zetu. Yeye ni Mungu atufundisha ili upate faida, ili atuongoze katika njia ipasayo kuiendea. Umenielewa? Nafundisha neno la Mungu, sio theolojia. Ndipo utaelewa Roho wa Mungu anaongea nini na roho yako. Na Mungu hafuatilii theolojia, anafuatilia neno lake. Sema amina kama unanielewa. Kitabu cha Kutoka nimekuambia sura ya ngapi? Ya 20. Ngoja nije kukuonyesha hapa jambo. Sura ya 20. Sura ya 20. Tuanzie ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Alafu kuna kitu tunataka ujiulize au ujihoji. Unakuta hawa ni Wayahudi ndio walioandikiwa sheria hii. Mstari wa 3 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu aliona unapopelekwa, kumbuka nilikwambia unapopelekwa kwa mganga ni kwa miungu mingine. Ukipelekwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa watumishi walioitwa na Mungu, unampeleka kwa Mungu. Unanielewa eh? Ndio maana nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana iko miungu. Hilo si ni sawa? Iko nini? Miungu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha wanichukiao. Maana yake nini? Angalia mstari wa 3 kule aliposema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo kama kuna watu walikwenda kwa waganga walisujudia miungu mingine, hata kama waliona kuna msaada fulani mbele za Mungu, ni lango la mtu fulani na ni chukizo upande wa Mungu wetu ali hai. Tunaenda sawa? Kama ni chukizo, maana yake hivi, watu hao hawakuwa na sheria ya Mungu, na kwa sababu hiyo ni lango la kitu kingine. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Swali, kabla wao baba hawajawa wazazi, si walikuwa naye wana? Kama walikuwa ni wana au watoto, ina maana wao baba zao naye hawakufuata sheria kuwapeleka watoto wao kama wazaliwa wa kwanza iliwe lango, ili Mungu apitishe kile anachotaka apitishe. Anapitisha uzima, anapitisha ulinzi, anapitisha baraka, anapitisha utumishi. Kama hajapitisha, maana yake walienda kwa lango lingine, lango lingine la adui likapitisha vitu vyake, na mbele za Mungu aliye hai vimekuwa chukizo. Na kama imekuwa chukizo ni laana, na kama ni laana, Mungu asema nawapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia Mungu anaangalia kizazi. Anapomwona mtu hivi anaolewa au anaoa, anaona kizazi kinachokwenda mpaka miaka 100. Wewe unaona hujaanza hata kupata mtoto, wasema jamani nimebarikiwa mtoto. Mungu ameshaona wale watoto na watoto wa watoto wao. Umenielewa kinasema? Anaangalia lango gani litapita na litapanda kitu gani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unanielewa taratibu? Ndio maana Mungu anasema atawapatiliza mpaka kizazi cha nne. Maana sio lango lake Mungu. Alafu anasema hivi, wa sita anasema nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri. Maana yake amri zao mojawapo, watoto hao ambao leo ni wazazi walipaswa wao wale ambao walifaulu kuwapeleka watoto wao kuwakabidhi kwa Mungu. Mungu anasema hao na warehemu maelfu kwa maelfu, au wale ambao wameshaelewa sheria ya Mungu na wakaifanyia kazi, ndipo Mungu anashusha rehema zake, anahakikisha lango lake Mungu linapita katika kizazi hicho. Kumbuka Mungu anaongea juu ya kizazi. Sijui kama unanielewa. Anaongea juu ya nini? Ya kizazi. Kama ni wokovu unao, lakini angalia kizazi kinapita wapi. Wokovu unaweza ukatubu hata pale msalabani, na Yesu akamrehemu yule mtu msalabani, sawa si sawa? Na lakini anakufa, anaacha kizazi kwenye laana. Leo naona watu wengi wana Mungu ndio, lakini angalia uzao wao, na wanatafuta solution, watafanyaje ili watoke, hawana majibu. Na Mungu hana upendeleo, analiangalia neno lake. Neno likitujilia likafunuliwa kwetu, ndio mwanzo wa ushindi wetu na vizazi vyetu. Vinginevyo wewe unaweza ukapona wewe roho yako na ukaenda mbinguni, lakini kizazi chako laana inafuata. Kwa sababu lango gani liko juu yao? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna kitu ananielewa? Naongelea vizazi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, soma kutoka Abraham. Mungu anatoaga instruction, anatoaga maelekezo. Kama ni ya baraka atakupa maelekezo kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakusaidia, nitapigana na maadui wa adui zako. Si sawa eh? Usipofanya hivi, usipofanya hivi, basi maadui zako sitaweza kupigana upande wako. Mungu kanuni yake anatoaga maelekezo. Waulize watumishi wote walioitwa na Mungu. Wale waliofuata maelekezo walitembea na Mungu. Haijalishi wako jangwani, haijalishi walikuwa kwenye moto, walishinda. Wale walioacha maelekezo waliangamia, hata kama walianza na Mungu. Yesu, Wamealikwa kwenye harusi huko Kana ya Galilaya. Yesu hakuwa mbinafsi, akaondoka na wanafunzi wake, si ndio? Wakaenda kwenye harusi, sherehe ikaendelea na wao wamealikwa. Si amealikwa? Kwa hiyo ilikuwa kati ya wageni rasmi na Yesu naye alikuwepo. Harusi inaendelea, mwisho divai ikawatindikia, si ndio? Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha ngapi? Cha Yohana sura ya 2. Ukianza ule mstari wa kwanza mpaka wa 11 unapata hivyo habari. Baadaye watu walimwelekezea mioyo yao na imani zao, wakamwelekezea mama yake Yesu Kristo ili awape maelekezo namna kufaulu. Mama yake Yesu akakataa, akaelekeza macho yake kwa Yesu, na kisha akawaambia watu hivi, lolote atakalowaambia huyu Yesu Kristo fanyeni. Ni maelekezo, sio maelekezo? Kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tangu Abraham alitoa Mungu maelekezo ili Mungu awe pamoja na Abraham, ili aweze kumzidisha Abraham. Alipewa maelekezo. Angeyaacha hayo maelekezo angekufa kama Adamu wa kwanza. Kanisa kama halina maelekezo, halina madhabahu ambayo Mungu anaelekeza, haijalishi wanaabudu kiasi gani, hakuna maelekezo, watu hao hawatafika kwenye hatima ambayo Mungu anataka kwenye maisha yao. Unanielewa unielewe? Unanielewa unielewi? Waulize akina Daudi, Mfalme Daudi aliyopendeza moyo wa Mungu. Hata maadui alipokuwa anapigana nao alihitaji maelekezo, ndipo alipowashinda maadui. Ni sawa si sawa? Angalia, kijana mdogo anaenda kukutana na Goliath. Mungu anampa maelekezo. Watu wanamsonga, dini zinamsonga, uzoefu unamsonga, unamwambia vaa makombati haya. Baada ya kuanza kupata kibali kwa mfalme, akayavaa, akajaribu kwenda, akasema mfalme, sijawahi kwenda na hii kitu. Ninaomba tu na kuheshimu, na yavua, anayeweka pembeni. Akajua nimepewa maelekezo na Mungu. Ana mawe matano na kombeo, akaiweka kwenye kamfuko, anakwenda kukutana na Goliath. Watu wanashangaa, sema kijana anaenda kuuawa, yeye Daudi yuko na Mungu, anasema nakwenda kumuua huyu mtu asiyetahiriwa. Ana maelekezo. Sema amina kama unanielewa. Israeli imekaa, ni taifa la Mungu, limekaa jangwani, wanapigana na Wafilisti zaidi ya siku 40. Goliath akitoka asubuhi na mchana akilitukana jeshi la Mungu. Lakini nini? Kwa nini? Kwa sababu halina maelekezo. Hauwezi kushinda kwa sababu wewe ni Mkristo. Hauwezi kushinda na kizazi chako kwa sababu wewe ni Mkristo. Unashinda kwa sababu kwenye madhabahu kuna instruction. Sema amina kama unanielewa. Hautaki hiyo, nakwambia hivi, mbingu na nchi ni mali ya Mungu. Utapita kama wanyama wanavyopita, kama maua yanavyopita. Mungu anabaki yeye ni Mungu. Mwenye kutoa maelekezo ndio anayeshinda. Sema amina. Alipokutana na Goliath, Goliath anamtishia, anamwambia wewe tena una sura nzuri kama mdada, unanijia mimi na kakombeo, mtu wa vita mimi tangu jana. Amejifunga mavazi yake ambayo hata mkuki hauwezi kupita. Mungu anasema sawa, mkuki hauwezi kupita, neno langu litapita mahali nataka. Say amen. Sema amina kama unanielewa. Kuna kitu unanielewa? Mwanaume amepata maelekezo, akachukua kombeo lake. Roho Mtakatifu anamwambia anza pole pole kama feni ikifunguliwa. Shwa. Roho Mtakatifu ananiambia hiyo ni moja. Shwa. Hiyo ni mbili mwanangu. Shwa. Hiyo ni tatu, maana wale ambao wanampenda Mungu, Mungu ndio anayewaheshimu. Sasa hii ya nne andaa kasa kasi, alafu ambia ya tano achia. Wa, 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 ha! Mwambie mwenzako instruction. Mwambie mwenzako maelekezo. Mungu alitoa maelekezo kwa wana wa Israeli.
Ili uzao ule wanaopeleka madhabahuni, Mungu anaangalia na kizazi kinachofuata. Anasema huu ndio uzao wangu. Kwa nini? Anaweka nguvu, alama kwenye hilo lango. Ngoja. Ngoja. Fungua kitabu cha Zaburi 24. Fungua Zaburi 24. Nikuonyeshe, maana nimetaja malango hapa. Zaburi 24. Zaburi 24. Mstari wa 7 mpaka wa 10. Nataka uone kitu fulani hapa. Anasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Umeona kitu eh? Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Sijui unaweza ukapata picha gani hapo. Tunaongelea mzaliwa wa kwanza, uzao wako kama lango. Na Mungu alitoa maelekezo. Sasa sikiliza. Anaposema hivi, nikakwambia hivi, anaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Alafu mstari wa 8 ni swali la kushangaza, ni nani mfalme wa utukufu? Maana yake kama umemkabidhi mtoto, umemzaa kwa mganga ama unategemea waganga, maana yake ni lango lingine. Ni sawa eh? Leo Yesu anapotaka apite, wanauliza ni nani mwingine mfalme wa utukufu zaidi ya sisi? Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Maana yake kuna kitu, hilo lango lina halali, limefunika uzao wa mtu fulani. Limefunika uzao wa mtu fulani. Alafu wewe unamuita Yesu. Yesu anataka apite, mizimu, miungu ambayo anaambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Inauliza swali, nani huyu nani? Maana si ni malango ya milele. Nani huyo mfalme wa utukufu? Nani? Ni vita si vita? Ni vita si vita? Vita vitapigwanwa leo na Jumapili. Utajua. Angalia. Inueni vichwa vyenu. Anaposema vichwa ni kama namna ya kibinadamu. Manake kuna kitu kimeatamia, lakini kinaitwa malango. Si ni sawa? Alafu anaitwa enyi malango ya milele. Nikwambia shetani ni wa milele ama si wa milele? Ni wa milele, si wa milele? Ni wa milele, maana yeye ni roho, hafi. Kama vile Mungu wa milele hafi. Hata wewe mwanadamu ni wa milele. Unaondoka kwenye huu mwili, unaambiwa umekufa, ndio mwanzo wa maisha ya milele. Unavalishwa mwili wa nini? Wa roho. Unaenda kuhukumiwa kwa huo. Ama ukae kwa Mungu ulivyotembea naye, ama ulikosea uende jehanamu. Lakini ni milele. Huko ndio unaambiwa kusaga na kulia na kusaga meno, lakini ni milele. Sasa hayo meno unayasaga hayataisha. Ni milele. Mungu atusaidie. Angalia hapa. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Na yale malango naye hayataki, maana yalikabidhiwa kihala. Sasa ni kama kitu naambia tupisheni sasa sisi utawala wetu. Alafu utawala wa shetani anasema ni nani huyo zaidi ya sisi? Sisi ndio tuna halali na mtu huyu, tuna halali na kizazi hichi, tuna halali na uzao huu. Wewe ni nani unataka kupita? Mungu anasema mimi ni mfalme wa utukufu, ndio Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, ndiye anayetaka kumiliki. Nikakwambia ni vita si vita? Ni vita. Maana anauliza mstari wa 10, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Na unajua Bwana wa majeshi ni nani? Si ni Yesu Kristo? Ndio maana anatufundisha mambo hayo. Ukisha yaelewa uzao wako na nini cha kufanya, Uzao wako tabaki salama, si tu salama, uzao na uzao wao na vijukuu wao na vitukuu vyao vinabaki salama. Ngoja nifupishe, maana tutaendelea wakati mwingine, lakini ngoja nikufupishie. Unamkumbuka mwanamke mmoja anaitwa Hana? Alizaa mtoto anaitwa nani? Anaitwa Samueli. Yule mama ndio ilikuwa ni kifungua tumbo. Alikwenda kumlilia Mungu mpaka hata huyo bishop ama yule kuhani ama yule pastor hakujua kilio alichokuwa nacho Hana. Na hakuna kitu ambacho wamama wanaumiaga sana ukiolewa ndani ya mwanaume mmoja na wanawake wawili, alafu yule apate kibali kwa Bwana kuliko wewe. Si unajua hiyo majuto eh? Maana yule mwingine alikuwa anamnyanyasa Hana kwa sababu hajapata uzao. Lakini mume wake alimpenda. Kila wanapokwenda kwenye ibada kwa mwaka mara moja, Biblia inatuambia kwamba Hana alikuwa anapewa maradufu zaidi ya sadaka. Si ndio eh? Ehe. Lakini kafika mahali asema hata kama mume wangu ananipenda lakini sijampa uzao. Jamani, wa mama furaha yao akishaolewa, heshima yake ya kwanza anatakaga uzao. Hata kama unampa nyumba anataka uzao. Ni sawa si sawa? Na ni kwa nini? Si kwa sababu wao wanataka, sababu Mungu mwenyewe alitoaga agizo, nendeni mkazaane. Kwa hiyo ni haki yao. Kwa hiyo historia inaeleza, nasema hivi, Hana alipomlilia Mungu na akamwambia yule kuhani, akamwambia Bwana, mimi nimeimimina roho yangu. Maana yeye alifikiri ni mlevi. Akamwambia mimi nimemimina roho yangu kwa Bwana. Akamwambia, oh, kama ni hivyo Mungu akutane na hitaji lako. Yule mama akapata amani. Biblia inasema ndipo akaenda kula chakula. Unaweza ukaomba, moyo wako umeumia, ukaomba, ukamlilia Mungu mpaka Mungu akashuka. Hata kama hajakupa ishara, anakupa ishara ya rohoni. Ghafla unapata peace, unapata amani. Ukipata amani unajisikia kutokuomba, unajisikia kuendelea. Mungu anastiki kwenye ulimwengu wa roho, anakuambia tayari nimekusikia mwanangu. Umenielewa kitu nasema? Wewe nenda jaribu. Kama mambo yamekufika hapa, kaa, pata muda. Watu wengi wanapataga muda wa kueneza umbea. Nikushirikije, roho inauma na unayumba tu hivi. Nikwambie na wewe, nikwambie, ukiona jambo limefika hapa, tenga muda wako na nani? Kama vile Hana. Wewe kama utalia, utatoa makamasi hapo, utatoa majasho, mwambie Mungu. Sio tu unalia, eleza maneno, eleza mambo yako, pate kupewa haki yako. Tunaenda sawa? Mungu kazi yake anataka kusikiliza. Niwaambie wanadamu, Mungu anatakaga kusikiliza na hadharau mtu yeyote kwa kiwango chochote. Awe ni bishop, awe ni nabii, awe ni mwalimu, awe ni mwinjilisti, awe ni mtume, awe ni mchungaji, awe ni mshirika, awe ni mtakatifu. Mungu anaangalia dhamiri yako tu, kisha onyesho unamtaka Mungu, Mungu yuko tayari kusikiliza. Lakini anasema leta hoja zako zenye nguvu. Asema Bwana, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Maana haki inatoka kwa nani? Na Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Sasa watu wengi hawajui, wanataka waonewe huruma na akina Sumbe, waonewe huruma na watumishi, waonewe huruma na wazee wa kanisa. Haiendi hivyo. Wewe ukitaka kuenjoy, ukiona jambo limefika hapa, tenga muda wako na nani? Watu wamekuumiza moyo, tenga muda wako na nani? Watoto wanakuumiza moyo, tenga muda wako na nani? Kaa hapo, funga tumbo lako kama mama aliyejifungua. Mwambie Mungu, niko hapa, nisaidie. Nikusaidie nini? Tandaza waraka wako. Mwambie kuna hili Baba, kuna hili. Kama mwanadamu limenichosha, limeniumiza, niende kwa nani? Nimekuwa mtu mzima, niende kwa nani Bwana? Unalia hapa mpaka usingizi unakupata. Hajashuka, ukiamka endelea. Mwisho unaona Mungu anashuka, atakuletea usingizi mzito kama mzee Abraham. Anaanza kusema na roho yako. Hata kama hajasema na roho yako, utaona atakugusa kwenye ulimwengu wako. Ghafla unaona ile maumivu, ile kilio, ile shida inaondoka. Alafu anakupa kitu kinaitwa hakika ndani.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata kuelezea unashindwa kuelezea, lakini unatoka kwenye maombi unaona una furaha. Hata unataka kuelezea, kuna kitu kama kinatokea hata hujui, lakini unapata uhakika ndani. Kutoka hapo, baada ya muda unaona majibu yako yanatokea. Unabaki hata kama watu hawataki, watasema uinuliwe mfalme wa wafalme, maana umetenda. Hata kama watu wanasema nyamaza, usipige kelele, sema wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine, maana umemuona. Umeelewa kitu? Ndicho ambacho alikutana nacho Hana. Hakuombewa na kuhani. Kwani Eli alimwombea? Alimuuliza tu, ambia mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Maana aliona midomo yake inacheza pa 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 pa. Anaomba katika roho. Mwisho alipoondoka yule mama kwenda nyumbani kule Rama, kakutana na mume wake kwenye ndoa yao. Mama yule Mungu akamkumbuka, akapata mtoto. Nisikilize, alipopata mtoto mwaka, kwa sababu ilikuwa karibu na mwaka, mume wake anakwenda kwenye Yerusalemu kuabudu. Akamwambia, mimi safari siendi kwa sababu bado na mtoto nanyonyesha, na ngojea mtoto wangu amalize muda ambao atanyonya nije kumpeleka hekaluni. Mwaka huo mume wake akaenda na wengine, yeye akabaki. Mwaka unaofuata Hana akamchukua Samueli kwa sababu alimwahidi Mungu anampeleka madhabahuni. Sema madhabahuni. Na alieleza kabisa kwamba utakaye nipa nitampeleka madhabahuni. Alimpeleka hajampeleka? Akaenda kumkabidhi kwa Eli. Alafu alipotoka, angalia, alipotoka kwenda nyumbani, yule mama akaconceive tena, akapata mimba, akaendelea kuzaa. Biblia hainiambii mpaka leo ninapoongea nawe, Biblia hainiambii ule uzao wake wote ulipata tatizo. Uzao wake wote ulikuwa umebarikiwa. Unanisikia kitu nasema? Kwa nini? Kwa sababu alimpeleka mtoto wake mzaliwa wa kwanza awe mali ya Mungu. Akamwambia huyu ni wa kwako. Na ndio maana alipopelekwa Mungu akamfanya Samueli kuwa nabii. Kwa sababu si amepelekewa, sasa anafanyaje? Mungu akamfanya kuwa mdomo wake. Maana Mungu ni roho. Akamfanya Samueli kuwa mdomo wake. Alafu akamkumbuka mama yake aliyempa hiyo sadaka. Akampa watoto sijui wako wangapi, lakini wana baraka, wana ulinzi, hakuna mikosi, hakuna laana. Kizazi kinakwenda paka kizazi ambacho kimebarikiwa. Mungu anaangamia, asema malango, anaangamia ile lango, maana yake anaangalia ile kizazi. Ndio maana alipojifunua, ili ujue Mungu ni wa vizazi, alipojifunua kwa Musa, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba zako. Anafuata kizazi, kwa sababu wale walifanya vyema, walitunza sauti ya Mungu. Hata kama wamekufa wanaishi. Mungu anawafundisha kina Musa na Israeli juu ya watumishi wake aliyosema nao, anawakumbusha watoto wake. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimekutokea kama Mungu moto ulao. Vua viatu vyako. Anafuata vizazi. Sema amina. Ngoja nikurahisishie jambo hili. Sasa wanasema haya ni maagano ya kale. Maana kuna watu wapotosha Injili. Yesu Kristo alikuwa agano kale au ni agano jipya? Ni agano jipya. Nikuulize swali sababu ya muda wangu. Alipelekwa hekaluni alipozaliwa au hakupelekwa? Kwa nini apelekwe na yeye ni Mungu? Kwa nini apelekwe na mama zake, baba yake wanajua masharti yote waliopewa na Mungu? Mpaka jina la Yesu Kristo alipewa na malaika. Yusufu anaambia mtoto utakayemzaa ataitwa jina lake Yesu Kristo. Jina alipewa na malaika. Kwa nini wananajua hakuchukuliwa mimba kama mwanadamu? Mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Takatifu. Kwa nini Mungu apelekwe madhabahuni?
Alafu leo wewe mtoto wako na mzaa humpeleki madhabahu, anakuwa chini ya lango la nani? Alafu leo yanapotokea watu wanaombewa kila wakati. Ukifanikiwa weka roho kako, angalia uzao wako utakavyokutaabisha. Kama uzao wako haujakutaabisha, angalia wanavyotaabika elimu zao. Kama hawajataabika elimu zao, angalia wanavyotaabika ndoa zao. Kama hawajataabika ndoa zao, angalia wanavyotaabika na umaskini. Nyumba ya pili ni tajiri na wana akili kama ya kwako, na wewe ni Mkristo unampenda Mungu, lakini umaskini umeng'ang'ania. Kwa nini? Nategemea lango lipi lilianza kukuatamia. Wacha tusome Agano Jipya. Uko tayari? Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 21. Tuanzie mstari wa 21 mpaka wa 24. Mambo mengine yote utaenda kujisomea tu. Luka sura ya 2 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Hata ilipotimia siku ya 8 ya kumtahiri, aliitwa jina lake nani? Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo wazazi walikuwa na taarifa wanabeba kiumbe cha aina gani na ataitwa jina gani. Si tunaenda sawa? Mtoto kwani alikuwa anajijua? Si ajijui? Si ndio eh? Lakini wazazi walikuwa wanajua ataitwa Yesu. Kisha ilipotimia siku ya kutakasika kwao kama ilivyo desturi ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Wamweke kwa nani? Sijui kama Biblia yako naiko hivyo. Walikwenda madhabahuni wamweke kwa nani? Anaposema kwa Bwana manake wamkabidhi Mungu, liwe lango la Mungu aliatamie. Na kwa sababu na yeye ni kifungua tumbo, uungu wa Mungu si tu katika hali ya kuja kuhubiri, lakini lango lile liwe baraka mpaka na watakaozaliwa nyuma yake. Nikuulize swali kabla sijaendelea. Mama mke wa Yusufu, mume wake si alikuwa anaitwa Yusufu? Mariamu. Baada ya kumzaa Yesu waliendelea kuzaa watoto au hawajazaa? Biblia inasema wale watoto walikuwa na laana, mikosi, ama uliona ni katika baraka? Kwa nini? Kwa sababu kifungua mimba, na kukwambia cha kwanza, Mungu anafuata kizazi. Alipomuona katika ulimwengu wa kibinadamu, kwa sababu Yesu naye amezaliwa kama mwanadamu, anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo anapozaliwa Mungu anaangalia huyo ni Mungu, neno la Mungu limevaa mwili. Kwa hiyo kwa kuwa limeletwa katika mwili, linafuata utaratibu. Kwa hiyo linapelekwa kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu Mungu unakuta anasema mpaka na wale wa madhabahuni kwamba huyu ni nani. Lakini kwa sababu ya kizazi ambacho kipo, ndio maana Wayahudi wako mpaka leo. Ukienda kuulizia kizazi cha kina Yesu Kristo, ndugu zake wa kimwili, utakuta mpaka na vilembwe bado wapo mpaka leo ni Wayahudi. Ni sawa si sawa? Walipokuwa anapelekwa madhabahuni ili liwe lango la Mungu linalopita kwake kibinadamu liende mpaka Mungu anaangalia Mariamu atazaa watoto wangapi, mpaka na uzao huo na uzao wa wazao hao na wajukuu wao na vijukuu na vilembwe, liwe lango takatifu ambalo Mungu ameliatamia. Wangapi wameelewa kitu nasema? Ndio maana uliza watumishi wote na watu waliopevuka kiroho, shetani anakaaga pia hospitali. Katoto kakizaliwa tu pap, maadui wanaona nyota. Hawamuui kibinadamu, wanachukua kile nyota, wanachukua ile kipawa ambacho Mungu amemuita, amemletea duniani huyo mtoto. Haijalishi ametupwa kwenye shimo la takataka, haijalishi wanaambiwa ni mtoto wa mtaani, lakini unaona wengi wao baadaye inakuja kutokea kitu gani ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Sema amina kama umenielewa. Wangapi wamenielewa? Sema amina. Sasa shida ya watu wengi, kwa kuwa tumeshakuwa watu wazima, sema watu wazima, lazima ujiulize, wewe ulikuwa lango la ngapi nyumbani kwenu? Baba yako na mama yako walikuwa lango la ngapi? Ni wa kifungua tumbo? Na kama alikuwa kifungua tumbo, walipelekagwa madhabahuni?
Na kama walijopelekwa madhabahuni, matokeo ya wewe na ndugu zako ndio matokeo ya hilo lango. Lilimilikiwa na nani? Ndio maana watu wengi unakuta wana maswali yasiyokuwa na majibu, na ni Wakristo na wako makanisani na wamejaa Roho Mtakatifu, lakini kwa njia ya kizazi unakuta una halali. Sijui kama mtu anaelewa kitu nasema. Na hiyo ndio imetaabisha sana kanisa, sababu tunaielewa Biblia kibinadamu na sio kiroho. Na Biblia haijaandikwa kimwili, imeandikwa kiroho. Sema amina. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Anaitwa mwana kifungua tumbo. Watu wengi wanamwamini lakini hawatoi wazaliwa wao wa kwanza. Yesu mwenyewe saa hata ukisimama naye kwenye hukumu ambia, mbona mimi ni Mungu niliuvaa mwili, lakini nilikwenda kwenye madhabahu ili niatamiwe na lango la mbinguni. Mbona wewe hujafanya hivyo? Alafu nasema namwamini Yesu. Wakati Mungu ananifundisha akaniambia, mama yako, miaka ya nyuma kidogo, wakati ndio naanza ananifundisha na baadaye nilikuja kufundisha hilo somo. Akaniambia mama yako, maana nilikuwa nakutana na vitu vingi. Ndugu zetu hatukai pamoja, mnapendana kwa mdomo tu, lakini mkiachana faraka. Mnakutana tu mnasawazisha siku mbili tatu, faraka. Hii ni nini? Hakuna mtu anafanikiwa. Mungu akaniambia mama yako, karibu wiki mbili, mama yako. Nikamwambia mama ana dhambi gani? Nikakaa mbele za Mungu akaniambia mama yako alikuwa lango kwa mama yake, kwa wazazi wao. Kwa kuwa ni lango na hawakunijua, walikuwa Waislamu. Kwa hiyo hata kama sasa ameokoka, yeye hajui mambo haya. Kwa hiyo hiyo lango adui alipita, akanena, akafunga paka na kizazi chake, paka na uzao. Kwa hiyo leo wewe Sumbe, hata kama nimekuita ni mchungaji, vitu vingine huwezi kuvuka kwa sababu lango lino halali liliposhikiliwa. Baba yako hakuwa mzaliwa wa kwanza, mama yako ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo adui ametumia hipo kwenda kuzuia, na kabla nyie hamjazaliwa alilinenea hilo lango la mama yako, la umaskini, la kufa kabla ya wakati, la shida, faraka. Na hata umeoa kwa bahati, nilikuwa sio wa kukaa na mke. Nikamwambia Mungu, sasa nifanyeje? Akaniongoza yapasayo. Mungu akitusaidia leo ni msingi. Kifika Jumapili taanza kukuambia yapasayo. Haleluya. Haleluya. Mwaka wa kubarikiwa, maana yake hautakuwa na chembe ya kudaiwa, my friend. Hata kama umekuwa mzee na una vijukuu, kama ilikuwa ni lango la kwanza la Mungu, na kuambia hivi, na ukaelewa kitu Mungu ananonipa, na kuambia ni saa ya kutoka, maana Mungu ameniitia kujenga maboma. Sema amina kama unanielewa. Hata kama hutaki, nimeitiwa kujenga maboma. Majengaje? Ndio maana mafundisho utaelewa na roho yako itajua Mungu anasema nini. Sema amina kama unanielewa. Na tena pale nimenyenyekea sana. Kanisa nikakwambia haliwezi kutoka mpaka liwe na instruction, liwe na maelekezo kwa Mungu anayefungua mbingu kwa kusudi la watu wake. Mbingu haijafunguka na kuambia utabaki kuwa Mkristo na huwezi kuona mema ya nchi. Utayaona katika roho, hutayaona katika mwili. Mwisho utajifariji asema hata maskini kwenye Biblia walikuwepo. Na mimi nataka kuuliza, kwa nini walikuwepo? Kwa nini Mungu hajawasaidia? Nani alisikiliza instruction kutoka kwa Mungu? Hallelujah. Ndio maana unaona. Lakini kwa namna hii my friend, hata kama watoto wako ni wakubwa, hata kama ni walevi, hata kama wamefungwa na uchawi, hata kama wamefungwa na laana, ukishaelewa hivi vifungo vitaondoka. Utaona kizazi chako kinakaa. Nenda muulize Abraham Ndio ambaye aliagizwa na Mungu. Aliposikia maelekezo ya Mungu, mpaka Mungu akamwambia utafundisha kwa agano hii, utawafundisha watoto wako na watoto wa watoto wako. Maanake Mungu anaangalia kizazi. Kanisani si kwenda tu kuimba mapambio na kutoa sadaka. Kanisani ni kusikiliza Mungu anafunua kitu gani ili kanisa lake likafikie kwenye maziwa na asali. Sema amina kama unanielewa. Kanisa likifikia kwenye maziwa na asali, maana yake ni Mungu anatukuzwa. Inajulikana duniani wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Inajulikana wazi Mungu wa utajiri na heshima anakaa upande gani. Nikakaa mbele za Mungu. Mungu akaniongoza, akaniambia mama yako vitu hivi hawezi kuvielewa. Na kujulisha wewe kwa sababu wewe nimekupaka mafuta na nimekuitia juu ya wito wa kimataifa. Unaoendea mataifa, kwa lazima nikufungue na nikuambie kila kitu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Ndio maana kuna siku nikamwambia hivi, kama kanisa inabarikiwa, mtamuona Sumbe naye anabarikiwa kwanza, anainuliwa juu. Watu wengi wakafikiri ni kiburi. Nataka nikwambie my friend, siwezi nikaongoza njia alafu mimi ni maskini alafu wewe ni tajiri. Haiwezekani. Nitakuwa tajiri wa kiroho, tajiri wa mafundisho, tajiri wa kuileta mbingu chini ya jua. Ndipo na wewe watoto wangu wanafuata katikati yao, wanamuona Mungu wa baba yao. Say amen. Oh! Hata kama hutaki, mbingu ndio zimeamua. Maana kuna watu wengine wakisema wana uchungu. Sasa hiyo sio maneno yangu, alinipa. Anafanya njia mahali hakuna. Watu wengine wanafikiriaga mimi nachukua sadaka zenu zote ndio niwe tajiri. Nani amekwambia? Siulize baraza hilo. Kama mimi nasogeleaga hizo pesa. Sema amina. Unaelewa kitu nasema my friend? Ndipo Mungu akaniongoza. Nikakaa mbele za Mungu, akaniongoza na sadaka ya kutoa. Alafu nakwenda madhabahu ambayo Mungu ameniongoza. Naileta madhabahu, namleta mama yangu. Lango la kwanza. Na saa hiyo nimemuita yuko hapa Arusha. Nikaileta. Nikamwambia mama, hii sadaka ni ya kwako. Maana wewe si ulikuwa mzaliwa wa kwanza. Sema eh. Sasa ndio nafanyaje? Nikamwambia hii nakupeleka kwa Mungu. Nikaileta na yeye amekuja. Nikamwambia Mungu ndio huyu. Ndio huyu. Say amen. Pungia mkono wako namna hii. Kama umeelewa kwa sehemu hii kwa leo, punga mkono wako namna hii. Natamani niombe, nifanye maombi kama wewe ni mgonjwa, una dhaifu fulani. Kwa hiyo kabla sijaombea mgonjwa, ningeomba nisikilize sauti ya mtu aliyetuma clip yake kutoka Afrika Kusini. Na baada ya kumsikiliza basi, mimi nachotaka uone Mungu anaoperate, anafanyaje kazi. Mungu akiridhia madhabahu huwa anafanya nini? Ukielewa vitu hivyo vitakusaidia sana. Kwa sababu Mungu hajalishi na umbali, ila Mungu anaangalia neno lake. Siku zote anaangalia neno lake, maelekezo gani anatoa. Haponyi watu kwa sababu mtumishi mmoja anaponya. Anaponya watu kwa sababu anaruhusu, na anaporuhusu anasema nini? Karibu.
Shalom shalom kanisa, kwa majina naitwa Deborah Boniface na mimi nakaa hapa South Africa. Na mimi nasema kumshukuru Mungu kwa makubwa Mungu amenitendea toka siku nilianza kushiriki madhabahu ya Vuka Yordani. Kusema kweli, ilikuwa kipindi fulani nilipigiwaga simu na familia yangu, wananiambia kwa babangu anataka kufanyiwa upasuaji wa macho na hatokaa akaona tena, kwa sababu babangu alikuwa anaugua kansa ya macho. Sasa wakasema itakuwa ni upasuaji wa mara ya 5 sasa kwa hiyo jicho lake, na hatokaa akaona tena. Siku hiyo nilivyosikia hivyo nilikuwa kwenye kilio kikubwa, nilikuwa nakaa kwenye kochi nalia sana. Ghafla tu TV kawaka yenyewe ka play video ya Elibariki Sumbe, nikasikia akisema aseme kuna wengine anaugua kansa na anataka kufanyia operation. Ukiwa unanitazama kwenye TV mahali kote uliko, Mungu anasema anaenda kukuonekania, utafanyia upasuaji. Niliposikia vile nikasema kwa jina la Yesu.
Sasa TV inajiplay yenyewe kwanza mahubiri ya mtumishi simfuatiliaki. Nikasogea, nilivyoanza kufuatilia, ulikuwa pastor alikuwa akiomba Elibariki Sumbe. Nilivyoanza kumsikia nikasikia nguvu inaniingia mwili, nikatetemeka hapo, nilikuwa mjamzito, nikaangukia magoti mpaka chini. Nikasikia nikasema, Mungu wangu, mbona sisikia vya hivi? Kwa siku hiyo nililia, nikasikia kama vile uponyaji unaingia na machozi kakauka. Nikamtumia mamangu voice, nikamwambia papa atafanyiwa operation tena, atakuwa salama, hatafanyiwa tena operation. Toka siku ile ishakuwa mwaka hivi na nusu, operation ya kufanyikaga tena, babangu akawa salama mpaka leo hivi iko salama kabisa. Hiyo ni jambo moja niweza shangaa wakati ile nilimwambia mamangu, mwambie papa hatafanyiwa operation, na ndivyo Mungu alivyomtendea. Ushuhuda wangu wa pili, nikaanza kumfuatilia huyu mtumishi Elibariki Sumbe. But sikukuwa serious, nilikuwa namfuatilia sometimes, sometimes sitamfuatilia. Lakini siku moja kwenye ndoto nasikia na niko sikia sauti inaniambia mfuatilie huyu na huyu ndio uende naye. Sasa sikukuwa nafuatilia sana. Nasema sasa sauti iko inaniambia nimfuatilie. Siku moja ndo nikaona niko nakimbizwa mie, niko nakimbizwa, niko mbio, niko namtafuta Elibariki Sumbe. Naona dunia nzima watu wengi wenye matatizo wote wako pale wanazunguka, ni wengi kabisa, wanakaa wote wanamfuata Elibariki Sumbe wakuja kupokea uponyaji. Sasa walipokuwa wanamfuata, kulikuwa kuna kisima fulani hivi. Hicho kisima nilikuwa naona mmoja mmoja anaingia kwenye ile maji, anatoka anapona, anaingia anatoka anapona. Mimi nataka niingie mwale maji, nguvu naona biko na nibana, bataki niingie maji. Sasa nikaenda nakimbia, mimi namfuata Elibariki Sumbe. Nilivyofika tu hivi nikasema ngoja nivue viatu ili nimfikie mtumishi wa Mungu. Nikavua viatu wangu nikavitia pembeni. Ghafla nikamwona Elibariki Sumbe anakuja, akanigusa kwenye paji la uso akasema, umepokea uponyaji, matatizo yako yote inaisha. Nikasema anajua kama niko na matatizo. Nikasema nilikuwa panga vyote vindamwambia shida zenye niko nazo. Yeye ananiambia tu shida zangu zote zinaisha. Hiyo ni ushuhuda wangu wa pili. Ushuhuda wangu wa tatu, kuna kipindi Pastor Elibariki Sumbe alikuwa anaomba, anasema kuna vijana Mungu anaenda kuwaonekania, walikuwa na mali lakini ghafla tu wanapitia katika kipindi kizito sana. Ilikuwa ni mimi na mume wangu, tulikuwa mkipindi kenye sijui niseme, kukula ilikuwa shida, tulikuwa na madeni ya nyumbani, tulikuwa na shida moya make, ilikuwa ni shida sijui niseme, nilikuwa tu maisha ya kulia lia lia, lakini vile Mungu alitenda. Wakati pastor alikuwa anasema vijana, ilikuwa alisemaga karibuni hata mara 4 mara 5 kila Sunday, kila ibada pastor alikuwa akisema. Pastor akisema vile nasikia nguvu fulani inaniingia. Papa, ilikuwa ni sisi tulikuwa na shida moya ya kabambi na tulikuwa tujui itaishaka lini. Ilikuwa mume wangu akienda kazini wanampa kazi. Ghafla tu akirudia wanaambia aje kesho aanze tumika. Akienda tu anakuta mwingine amekaa nafasi yake. Make hatukubaliki, hatuna kibali. Make tulikuwa maisha ya tabu, maisha sijui niseme haya. Lakini katika hii mambo ya kujenga kanisa ya Mungu tulikuwa mwa hiyo shida hivyo hivyo. Pastor ukasema vile gisi hekalu ikianza kupanda na maisha yetu inaenda kubadilika. Nikasema na mie sitakosa, hata hatuna kitu, ndauzisha hata nguo zangu tu na mie nitoshe. Hivyo nilivyoamkaga asubuhi nikasema hizi hela tujui zitatoka wapi. Tulikuwa na gari yetu tukaamua kutia hiyo gari basi iuziwe na sisi tuchangie. Bati gari ya kupataga mteja hakuna. Nikatoaga makanzu yangu magauni yangu yako ndani munyumba nikaenda kuyatia basi ya mie yauziwe na mimi nisikose kuchangia na sie tutoke mwa hii kipindi. Lakini ikakuwa shida, haikuwezekanaka hiyo makanzu wa kuinunua. Sasa tulikuwa kama tunapati kwenye kanisa letu. Mume wangu akanileteaga hela fulani akanambia, hapo kwanza bado mume wangu hajaniletea, nilikuwa nalala usiku. Nikaona mimi niko na hela naenda kununua nguo dukani. Ghafla mimi naenda pale kununua nguo, ghafla akatokea mtoto akanambia hivi, wewe unataka kununua nguo na unasikia kuna ujenzi unafanyika wa hekalu. Pale pale nilipomwangalia mtoto nikajikuta natokea kwenye hiyo hekalu ndani, gisi pastor alioneshaga, Papa Elibariki Sumbe alioneshaga kwenye TV. Nikajikuta na mimi naingia ndani. Nikasema si ndio hekalu walisema watajenga, mbona mimi nishakuwa ndani? Vile tu niliingia ndani mwa ile hekalu, shida zangu zote nikaona zinaisha na kuwa mtu mwingine. Nikafika nasema sitauza tena ile nguo. Ilifo ni nani? Nikasema ilifo sasa mwa ile ndoto nikasema ilifo hizi hela nitoshe kuanza roho ya Mungu.
Pale pale mtoto akanambia hivi, ungeambia wenzako wote wenye wako na shida humu South Africa wote wasapoti, shida zao zote zitaisha. Ghafla nikashtuka usingizini, nikasema sasa hii ndoto yanionyesha ndauza kanzu, mbona sina hela? Hela yenyewe nitatoa wapi? Mume wangu mwenyewe hana kazi. Hiyo siku baada tu ya siku mbili mume wangu akaja na hela fulani, ase baby, hela hii kwenye hiyo party itafanyika kanisani, na wewe usishindwe kuvaa, angalau na ununue nguo yoyote ile uvae ili na wewe usishindwe kuingia. Sasa mume wangu alivyoniambia hivyo na mimi nivae, nikachukua ile hela. Nikasema ndo ile ndoto hii Mungu alinionyesha. Nikamwambia mume wangu hivi, sasa hii sitonunua nguo tena kwa sababu shetani asije akaingilia kati, tu mahali kwenye kanisa la Mungu. Hiyo ilikuwa hela ndogo, lakini tukaituma kule Vuka Yordani kwa ajili ya kusapoti ujenzi. Toka siku hiyo historia yetu ilibadilika. Baada tu ya mwezi mmoja hekalu inaanza kujengwa. Mimi namuonesha Mungu, naambia Mungu, nashukuru kwa sababu na mimi nilisapoti madhabahu yako. Sasa hivi nabakia tu nakukumbusha, ulisema ikianza msingi kupanda juu, maisha yetu na sisi inaenda inapanda. Baba utuonekanie. Ilikuwa ni muujiza, mume wangu akapata kazi nzuri, maana kazi nzuri sana. Kila kitu kikabadilika. Baada ya kwanza hapo mume wangu kusema apate kazi nzuri, namshukuru Mungu sana kwa sababu ilikia kazi yenye haikukuwa tunatarajia wala, maana kama vile Mungu ametunyang'anyia kama surprise, na hivyo maisha yetu ikawa sawa tena sawa kabisa. Tena ushuhuda wangu wa mwisho, nilikuwa kabisa nataka kumshukuru Mungu hii, nilikuwa na mwili ambayo haifai kabisa, mwili wa mwembamba. Kwa nilikuwa nakula sana sana sana, lakini mwili wangu haiongezekagi. Nilikuwa sielewi inamaanisha nini. Ilikuwa kipindi fulani Pastor Elibariki Sumbe alikuwa akiongea, anasema kuwa alikuwa anatoa mfano wake, akasema yeye nyama zikaanza kuja miguuni. Ilikuwa mahubiri tu, anasema wote wenye wanahitaji mwili, Mungu akianza kubariki mafuta yatakuja kwenye tumbo, tumbo linaanza kuwa kubwa. Wakati hiyo Pastor alivyokuwa anahubiri, nilikuwa nakaa kwenye kocha hapo, nilikuwa nishajifungua. Yaani watu wako kuja kuniangalia wanasema mzazi mbona hivyo unagonda sana hivyo? Yaani nilikuwa nasikia tu vibaya. Sasa hiyo siku pastor akaomba, akasema na wote wako na nia ya kupokea mwili wote, na wao mnaenda kupokea. Na mimi nikashika tu kwa imani, nikashika kifua changu nikasema Mungu na mimi usinipite. Lakini rohoni niko nasema kweli, ni kweli kabisa miaka yote hii mwili wangu inakuwaga hivi. Watu wako nafikiri na miaka midogo, kumbe niko mtu mzima. Nikasema kweli kabisa itawezekana. Lakini nikashika tu kwa imani. Papa, haikupita miezi mbili. Ilikuwa tu ile mwezi mmoja maisha yangu ilianza kubadilika. Nilianza kwanza kupata appetite yenye sipatagi. Nikafikiria kwa sababu niko mzazi. Nilivyoanza kula, Yesu, nilikuwa sioni kama niko nanenepa. Cha ajabu nguo zote, hakuna nguo, yani nguo nilikuwa navaa inanienea mwili mzima. Cha ajabu nikiingiza inaingia kwa mguu tu mmoja, haingii ngambo ya pili. Make nikabadilika, mwili wangu ukakua make mnene. Watu wote wakanishtuka, waniuliza unafanya nini? Tuambie siri yako. Yani nikaishiwa mpaka leo hivi. Mungu apewe sifa, namshukuru sana Mungu tena sana. Yana kwa hiyo Mungu, Mungu aliweza nibadilisha mwili wangu. Niko na picha mbili, vile nilikuwaga na vile Mungu aliweza nionekania. Kwa kweli Mungu apewe sifa.
Pe Yesu makofi.
Kuhusu mambo ya ujenzi wa kanisa tuliona mkono wa Mungu, na kwa hii kuhusu afya yangu kweli Mungu amejitukuza. Mungu apewe sifa, tunashukuru sana kwa yote. Nilivyosikia Sunday wanaongelea kuhusu kushuhudia, ndo na mimi nikasema acha na mimi nishuhudie makubwa Mungu amenitendea. Mungu awabariki wote wanavuka Yordani, na Papa Elibariki Sumbe na familia yako. Mungu akubariki babangu na akupatie maisha marefu, aendelee kukutumia siku baada ya siku. Mafundisho yote unafundishaga ni kuaga siyasikiaga maisha yangu yote, kweli nikisikia na nijenga. Nilikuwaga mtu silalaki usiku, wananinyongaga tu, mwisho nikawa nachukia, nikaishi maisha ya shida. Ni vingi ningeshuhudia, ila nashuhudia kwa udogo tu. Mungu ameshanitendea mengi sana. Hivi nilikuwa nalotaga wananipigaka tu mimi usiku, wananipigaka, lakini tokea siku inaanza kufuatilia mimi ndo nawapigaka, nawapiga mpaka nikaenda najua maadui zangu wote mmoja, wakiniangalia usoni hawaniangaliagi tena. Nyumba yangu hivi hakuna hata mchawi mwingine mwanaingiaga hemo. Nyumba yangu kila kitu kikabadilika maisha yangu. Papa, Mungu akupe maisha marefu.
Mungu wako aishi milele. Ndiye Mungu nitaendelea kumtumikia maisha yangu yote. Mungu wako aishi milele papa. Asante sana. Asante tena. Namshukuru Mungu. Papa Elibariki Sumbe, Mungu aendelee kukutumia na kila siku sishindwage kukuombea babangu. Make Mungu wako aendelee kuishi milele. Na huyo ndo Mungu mie nishaga jiunganishe nikasema atakuwa Mungu wa maisha yangu yote. Kwa kweli namshukuru Mungu sana tena sana. Amena.
Pe Yesu makofi. Kama ambavyo ni mgonjwa ama hujisikii vizuri, basi unaweza ukashika kifua chako. Unaweza ukashika kifua chako wewe ambayo hujisikii vizuri. Na kama huwezi kusimama muda mrefu, unaweza ukaketi uwe huru. Unaweza tu kaketi kama huwezi kusimama kwa muda. Na kama ni matatizo mbalimbali, mapito mbalimbali nje na ugonjwa, basi unaweza ukashika ufahamu wako. Mateso mbalimbali unaokutana nao na unahitaji Mungu afanye njia katika hayo, akuongoze njia ipi sasa. Unaweza ukashika kichwa chako ukiwa umeketi, ama kama una stamina basi ukisimama uwe huru, maana kitu kinachoangalia ni moyo wako unavyomuelekea Mungu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 8, nasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Baba, tumekukaribia kwa kulisikia neno lako, na watu wako wamejihimu, wamefika mbele zako, ni kanisa lako, na walilisikia neno lako, na ndani yao wameelewa kile unachoanza kuwafundisha juu ya mzaliwa wa kwanza. Lakini baada ya hapo, Mungu, angalia madhaifu walionayo. Wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye unayeponya, wewe ndiye unayefungua, wewe ndiye unayehuisha, ndiye unayehuluku. Katika jina la Yesu Kristo, kila mateso, iwe vya viungo, iwe ya moyo, iwe ya kifua, iwe ni kichomi, na namna zozote kwenye mifupa, kwenye tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, iwe damu, iwe macho, giza lote liondoke, na kila upinzani na mateso yaondoke, yaachilie watu wako, na kila chochote ambacho wanapambana nacho katika ulimwengu wa roho, na chochote kile ambacho wamefungiwa njia zao, waliozuiliwa njia zao, walioonewa, walioharibiwa, waliofungwa, na wafungua kwa jina la Yesu. Nakataa kila mateso, mateso yote yaliyonenewa, mateso kwenye miili yao, mateso kwenye ndoa zao, mateso kwenye ndoa zao, nguvu za kiume, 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 roho ya mapoza kwenye nguvu za kiume, roho yote inayopambana na ndoa kwenye nguvu za kiume, ninakuamuru kutoka sasa, vunjika, achilia ndoa hii. Nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume, roho yote inayeshambulia ndoa, inayeleta maumivu kwenye kizazi, inayeleta kizazi wakati wanakutana kwenye ndoa, inayeleta mateso, roho ya mateso iliyojificha kwenye ndoa, iliyojificha sehemu za siri, iliyojificha, inayeua mishipa, inayeharibu mishipa, inayechosha mishipa ya kiume, nguvu zote zinazolegea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuamuru achilia ndoa hii, na kuamuru achilia kiuno hichi, na kuamuru achilia kwa jina la Yesu, na kutenga kwa nguvu ya jina la Yesu roho ya tafsiri mbaya kutoka kuzimu iliyoshika nafsi yako, inayepangua ujumbe, inayepangua baraka, ninakuamuru kutoka sasa, ondoka, ondoka na hacho macho yako yaliyotiwa giza kupata tafsiri za adui, na zing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na komboa kizazi chako, na komboa tumbo lako, na komboa kiuno chako, na komboa nguvu zako za kiume, na tamka uwe na nguvu za kiume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe mwenye ndoa ambaye ndoa yako imeingiliwa na adui, majini saba ng'oka, majini saba, majini saba ng'oka Achilia ndoa hii, achilia ndoa hii, achilia ndoa hii, achilia ndoa hii, achilia. Unaleta mateso kwenye ndoa. Kuna watu wanakutana kwenye ndoa, ni wanandoa kabisa, wameoana na wanandoa, wanakutana kwenye ndoa, adui anawapiga kwenye ndoa, mwili wa mume unashindwa kusimama, mwili wa kike anapata maumivu makali. Ng'oka mateso haya, ng'oka. Umenena aibu, umenena aibu, umenena aibu, umenena aibu kwenye ndoa, umenena aibu, umenena faraka, umenena iwe aibu ili waumie, ili waumie, ili wasipendane. Kwa damu ya Yesu Kristo na kuteketeza out. Achia ndoa hii. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na mimi nasema ndoa iheshimiwe mpaka na kuzimu, iheshimiwe mpaka na majini. Achilia uliokamata ndoa hii, umekamata ndoa, umekamata ndoa, achilia wewe jini, come out. Watu hao wamepata shida muda mrefu, wamepata shida muda mrefu. Ng'oka, achilia ndoa, achilia ndoa hii, achilia mwanaume huyu. Na amuru kutoka sasa, kama alivyoumbwa nguvu zake zirudi, kama alivyoumbwa nguvu zake zirudi, na mateso yaondoke kwa nguvu ya jina la Yesu. Kila aina ya mateso na yafuta yaondoke kwako. Mateso ya maumivu, mateso ya kichwa, mateso ya macho, mateso ya ulimi, mateso ya meno, mateso ya fizi. Ng'oka, achilia fizi zake, achilia koo lake, achilia pumzi yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na watakasa, natamka uzima kwenye miili yao, natamka uzima kwenye viungo vyao, natamka uzima kwenye familia hii, natamka uzima kwenye kazi za mikono yao. Mungu ulisema utabariki kazi za mikono ya watoto wako. Nafungua mlango, nafungua mlango usiofungwa Bwana. Nafungua mlango uliofungwa muda mrefu. Nafungua uchumi wa watu hawa. Nafungua njia zao zilizozuiliwa. Nafungua na furaha kama uthibitisho wa kufikia yale yaliyokuwa yamezuiliwa muda mrefu, wakayaone na yakawa endelevu katika maisha yao, nao wakutukuze. Kutoka sasa udhaifu usirudi tena, mateso haya yasirudi tena, mashambulizi haya yasirudi tena. Natamka uzima katika viungo vyako, kwenye mifupa yako, kwenye kiuno chako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuwaweka huru. Na mtu mmoja aseme amina. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza ukajikagua na Mungu kama amekufungua basi utampa Yesu makofi na kumshangilia.